Mzee Matata alikuwa na ugonjwa wake ulikuwa unamsumbua kwa kipindi kirefu kidogo, ni sukari, mpaka umauti umemkuta. Sababu ni ugonjwa huo wa sukari. Mimi nilikuwa nyumbani, nipata zile taarifa kutoka hospitali kwa muda ule. Tumeshirikiana na familia yao na msemaji mkuu wa familia kwamba Mzee Matata alikuwa anakaa kwa Alimboa, njia ya Kigilagila Geti Rumo, lakini kwa kuwa ana mjomba wake ameamua msiba ufanyike Chamanzi kwa Mkongo, kituo cha Mkongo, na mazishi yatafanyika kesho kwenye makaburi ya Buguruni Malapa, ambaye Matata wazazi wake walizikwa hapo pamoja na ndugu zake, kesho saa 7 mchana. Kiukweli sisi kama wachekeshaji tuna mtihani mkubwa sana kuondokewa na kipenzi chetu. Unajua watu washazoea kutuona sisi tukiwa watano, na tunajua hata tukipanga story ya watu watano tunajua ni kitu gani ambacho tunakilisha kwa wananchi wetu au wadau wetu. Kwa hiyo naomba wananchi wetu, wadau wetu, tuna wakati mgumu, naomba tuwe nao karibu, tuwe nao pamoja, na mazungumzo kwa kutufariji kwa kipindi hichi kigumu. Kikweli ni kipindi kigumu, kigumu sana, kigumu.